Dear viewers, welcome back again to our show. Hii ni show yetu ya Bonga na Sultan and today nimefanikiwa kuwa na my guest here. She is an amazing lady, aka anaenda kutuambia safari yake. Hautakosa kutaka kusikia hii. The lady anafanya vitu mob, but mostly kitu ambayo imefanya nikamtafuta this lady, anafanya karate. Tunajua hii ni mchezo ambao most of them inajulikana kuwa ni mchezo wa wanaume, but anaenda kutuambia what inspired him kuanza kufanya karate. So welcome to my show.
Thank you.
You are looking smart. You are so beautiful today.
Thank you. Thank you so much.
Okay, so maybe tukianza tu, you can tell our viewers who are you, tuambie unaitwa nani and mtu angependa kujua wewe ni nani.
Okay, first of all, mimi ni Loreen Chepkurui, studying in Laikipia University, of course. Most majorly what I'm doing is all about karate. Yeah, Loreen Chepkurui, majorly doing karate.
Okay, someone may want to know Loreen Chepkurui ni mtu ametoka wapi, maybe anatoka Kenya ama anatoka outside Kenya. Like ni mtu wa Kenya hapa, like you are a bit ya background, unatoka sehemu gani?
Kwangu mi natoka Nakuru, specifically Total Nakuru, from Kenya.
From Kenya, that's Nakuru.
Yeah.
Okay, that's okay. So when tukisonga mbele to our question is that umesema unafanya karate. Karate for me, mtu akisikia karate anajua like hii ni mchezo ya wanaume or majorly wanaume ndo wanajua juu. Alafu sio watu wote wanakubali karate. Why? Mbona wewe ukaamua, you are a lady but ukaamua ufanye karate?
First of all, I'll begin by saying that karate is not only for men. Si ya wanaume pekee. Us ladies huku nje, we have to join karate because from karate tunaweza kujiprotect. A matter of self-defense, you can protect yourself. You might be walking at night, uko tu peke yako, mbogi ikijaribu kukuvamia, you protect yourself. So I'll urge ladies to join karate because karate is fun, self-defense, and karate is more about physical fitness.
We, wanaume wenzangu hapa ni kazi sasa hii Kenya huku penye tunaenda like we hakuna kuchezea wanawake.
Yeah.
Kama wana train karate almost wote na wana encourage wote wa train, hatuna psych. So like another question is that ulidiscover aje unaweza fanya karate ama ilianza aje? Ilianza kama uko mdogo ama?
Kwangu ilianza na kuwatch movies back in primary.
Okay, yeah. Ulikuwa mtu wa mamovie sana.
Unaona DJ Afro, you see.
Yeah.
Unaona hizo ma exaggerations, animations za DJ Afro, you're like, hey, siku moja naweza taka kufanya maajabu.
Unaona mtu anatoka anaruka kutoka ghorofa mpaka chini.
Anaruka juu, you're like, hey. So nika get inspired through movies. So thereafter, baada ya kujoin high school, niko huko nikaona hizo ma clubs mingi, Red Cross, karate.
Okay.
So nikasikia kuna karate and kulikuwa na karate that was in my high school.
Oh, kwa high school kulikuwa na karate. Kwani mimi nilisoma wapi penye hakukuwa na karate?
It was Kirobon Girls High School, that is in Sobea, Nakuru.
Okay.
So baada ya kusikia kuna karate, I got interested, nikauliza mtu anaregister aje, how do people join?
That is kama uko form 1 ama oh, bado ulikuwa form 1.
Niko form 1, niko form 1 sasa nasikia sikia ma clubs hivyo, nika join karate.
Yeah.
So after I joined karate, tukaanza kufunzwa yani majina ya Kijapanese, Kichinese, yani you get kichinku chinku hivi, una feel, hey, why not join this because it is fun.
Chinku. Yeah.
Yeah.
We. Okay, so like ikaanzia pale high school ukajoin that club, so like ikaanza kugrow hivyo.
Yeah.
Then another question that ningependa kujua, like karate ni kitu like mimi nikienda home niambie mzae wangu ama wazazi wangu niwaambie like I want to join karate, watasema why wewe unataka kuleta vita? Like kuna watu wanaichukulia kama vita. Wewe kwako ilikuwa aje ukianza? Like parents waliichukulia aje?
For me, I would like to thank my father mostly because he supported me. The moment nilimwambia dad, niko karate, hii kitu lazima tuvae vitu inaitwa gi, nguo ya white, na mtu ukishavaa hivyo at least unajulikana kama member wa karate. We talked with my dad and he really appreciated it. First of all, siku alikuja kunitembelea shule, he brought the gi. The cloth attire for karate is called gi.
Okay. Yeah.
So hiyo gi kuniletea, I got motivated. That is when now I knew my parent is supporting me.
Oh, so walikusupport like hawakukuambia achana na hizo vitu, wewe kwanza ni msichana inafaa usome, unaanza kwenda shule kupigana, hapana.
Walinisupport. No, hapana.
So like walikusupport.
Yeah, walinisupport.
So journey imekuwa so far, like ulianzia pale high school, ulianza kwanza na kuwatch ma movies, umesonga umesonga umekuja high school. So like experience yako high school, so yote ilikuwa ilirun aje pale high school?
First of all, it was not easy because kuna classes, Kuna karate hapa club. Despite being a club, it's just a matter of ni kama kusoma. Unaona, unafika huko una learn new terms. Unaamua kick inaitwa geri, punch inaitwa zuki. Like ukiwa class tu you trust, ni kama kudramatize, unaanza kucram those words. It was not easy because kuna kufanya physical fitness, umetrain, umechoka. Kuja preps kusoma unasikia tu kulala. So it was not easy. So I had to adapt.
So ilikuwa okay, so like time ilikuwa time management, kugawanya time ya kusoma, time ya karate, like time ilikuwa challenge sana.
Yeah. Though I could not say it is that much challenge because karate tulifanya once in a week, only Tuesday peke yake.
Okay.
So tulikuwa meet every Tuesday karate, every Tuesday karate. So the rest of the time nasoma.
Maybe pale high school ilikuwa na competition pia, like naonanga zile club zingine utapata kama kuna journalism whatever zinakuwa na competition, like mshaikuwa na competition, mnaenda compete na other schools zenye ziko na hiyo nini?
Kwa shule yetu hatukuikuwa na competition.
No.
I guess that is what made me now not to perfect my skills. Mahali nimekuja nikaperfectia in campus.
It is in campus.
Yeah, because in high school hiyo Tuesday peke yake, you can't do something only in Tuesday. It need what? Consistency.
Yeah.
Maybe a whole week so that you may love it, know more advanced skills. So there it was not easy because ni Tuesday peke yake. Sasa unaona there's no competition at all.
Okay.
Yeah.
So like sasa ukatoka pale ukakuja campus. Kukuja campus nayo pia nayo experience ilikuwa, ulifika huku ukapatana na wale wasee ama ilikutake time kupatana nao?
I can say my first week after orientation nilipatana na rafiki yangu fulani alikuwa anaitwa Charles. So this guy nilimpata tu in a matter of CU. Unaona, baada ya kupatana naye tuko CU akaniambia kuna game yeye huwa anaendaga karate. Ah, kaambia karate. Kaambia nilikuwa nafanya karate in high school. So baada ya kuinteract na yeye akaniambia kuna kitu kaa hiyo. Ah, akanipeleka. So the beginning of that Monday tulipatana Sunday. So Monday akanileta karate huko shule, akanionyesha mahali tuna train. He inspired me. Then tukaendelea kutrain together.
Oh. So mkaanza na yeye huku.
Yeah, huku nikajua kuna club huku.
So ni yeye alikusaidia ukadiscover kumbe pia huku bado kuna club huku ya karate.
Yeah.
Na huku so far kwa like huku ile mko like mko around how many people? Mko watu kaa wangapi hivi?
For now tulikuwa 33.
33.
Yeah, but sometimes inconsistency. Unajua kutrain pia mtu unachoka.
Yeah.
Mtu anakuja first day, yeah, unachoka.
Unachoka, yeah. Na need passion and time and everything.
So when msimu umechoka hiyo first day you feel exhausted. Ah, inabidi tena umechoka kesho ukuji.
Ukuja.
Mostly for beginners it is very tough unless you have got passion of karate. Karate needs passion. It should be an inner spirit driving you from the inside. Kama kusoma, it's like reading literally. Huwezi ifanya if you have no passion. Utachoka, utawacha.
Alafu huku hivi like umetuambia mko like a total of 30 people. So kwa hao 30 ladies wanaweza kuwa wangapi?
Ladies, ladies, we are few, we are only seven.
Yeah. 7 among 30.
Yeah, among that.
Mbona unaona like ni kitu gani unaweza ona like inafanya mko wachache hivyo, ama ni kitu gani inafanya like karate inakaa ni mchezo wa wanaume peke yao?
I can say ndo ikae kama mchezo wa wanaume peke yake ni because ladies wakikuja hiyo first time we do some few training, unaona, maybe kufanya press ups, sit ups, kuna kufanya tu vitu yani techniques. So unaona maybe msidema anachoka, you see, inawa discourage. But for them, I can tell them that life is just a journey. You begin with a single mile at a time, unaona. So inabidi akuje leo afanye practice kidogo, akichoka afanye hivyo so that we need the ladies, to be sincere, we need them a lot.
So like for me nikiwa na watch karate naonanga like unapatana mnarushana, like mtu anarusha una alafu anaanguka, like ishaioka like mlikuwa kwa training alafu mtu ukaanguka alafu like ukaumia kabisa ile bad kabisa, ama inakuangaje?
I know.
Yeah.
For training, hiyo inakuanga you protect your partner, your opponent. Let's say opponent or your trainee mwenye mna train na yeye. I cannot be training with my opponent na nimpige ni kama I want to kill. No. Karate is all about self-defense. Protect yourself. Protecting begins from the dojo. Dojo is a place, a room for training karate dojo. So tukiwa that dojo, you protect your partner. Hata kaa ni kublock, una block pole pole because we are not fighting, we are friends training. Unless kama ni game, kwa real game now that's when you fight because you need to win. You fight literally.
Oh. Na kwa real game ishai happen ukaumia mpaka ukatoka hapo like nimejikaza tu lakini nimeumia hapa.
Mpaka nikatoka hapo. Personally, I can say sikuumia, ni ile kupanchiwa tumbo nikafeel nikaa nitawacha. But when I saw my coach there, aliniambia, "Loreen, you can do it." Nikaona acha nijikaze. So I had to go back to the ring and continue training, kupigana na opponent wangu. So najikaza tu. So nisijeumia ile kama mikono, nilikuwa tu tumbo alinipunch vibaya. I felt painful, but I had to persevere.
I'm sorry to ask this one because it is illegal according to our constitution of Kenya. Ushapatana na msee mahali then mka like mkuelewana, alafu ukaamua kutumia your karate skills kumfanyia kitu fulani, alafu hakuamini?
For me, sijaipata hiyo time ya kupigana na mtu kwa streets, ama sijaijipata in a point I'm in danger, then I need to use my karate skills. Maybe if there is, then I'll just, the first thing in karate is you run away. You cannot fight. Mtu akikuonyesha kisu, the first thing you do, you run away. You run unless that person is following you to a point of you want to defend your life.
Oh.
That is when you'll execute your techniques.
Like sasa amekufikisha kwa ukuta, so acha ikue ikue.
You have to, you have to. Yeah.
But bure hujaitumia kuchokoza mtu?
Ah, sijawahi. You cannot, that is not for kuchokoza watu. It is ni ya kujidefend tu.
Oh. Unajua inachukuliwa like hawa watu ni wa uchokozi sana, ni watu wanapenda kupigana.
Ah, no.
So it is not like that.
No, no. It is not like that.
Okay. So another question I would like to ask you is that maybe what are the benefits you have benefited since you started karate from high school so far hadi to umefika campus? What can you say that hii ume like benefits ama advantages zenye umepata from karate?
First of the advantage, nimepata self defense. Unaona? Secondly, body fitness. I'm very fit. Nikisema ni kukimbia, like you're fit to do something. And thirdly, nimepatana na watu singewahi wapatana na hii maisha. You see, due to those games, tournaments, umeenda Nairobi, you meet big people who can connect you to your destinies. Unaweza fly abroad. So karate iko very much advantageous because a lot of karatekas have been flying abroad for exposure. So unaona kuna advantages mingi. Mimi nimepata kupatana na watu wengi.
Sana.
Yeah.
Like ina help to connect with people like
Connections, yeah, networking mostly.
in fact the current life yenye tuko sahii, in fact connection is more even preferred than hata certificates. Like kama umejuana na wasee ni uko more advantage than hadi ule mtu ako na ma degrees sijui ngapi. So like umeongelea about tournament. Kuna ile tournament mshaienda?
Aya, nishaenda.
Ile kubwa kabisa ilikuwa gani?
Ile kubwa kabisa ilikuwa ya JKA. Huko ilikuwa sio JKIA, ilikuwa Japan Karate Association, but it was hosted in Nyayo Stadium.
JKIA.
Ilifanywa Nyayo Stadium in Nairobi.
That's in Nairobi.
It was very much competitive because mko na Team Kenya karatekas. Hiyo ndio kubwa nishaienda. Then the rest nakuwa from hapa shule. The school is supporting us. I would like to thank the school because tukienda games, they are paying for us everything.
Okay.
Wanatupea support. They give us that money like hiyo kuku motivate kuendelee after games.
Like wanaku at least wana.
So nimeenda UoE, University of Eldoret, tumeenda this semester. Then last semester tuliendaga Moi University.
Okay.
Yes.
Another question that I would like to ask you, maybe apart from karate, what else do you do? Maybe watu mostly wengi tumekujua, like mimi nimekujua kutoka karate, like maybe kuna kitu kingine pia unafanya apart from karate. Yeah. Unaweza tuambia ni nini labda?
What I'm doing here in school or ama nafanya hata outside there.
Maybe even outside, like maybe yani like unapanga msee anaweza kuwa anacheza ball, but at the same time that person maybe anafanya another thing, hata ni msanii ni nini like. Sasa wewe unafanya karate. Is there anything else pia unafanya ama wewe ni karate tu hivyo ndio inakudefine kama Loreen?
For me, Loreen can define me in different ways. Karate. Secondly, is a poet. Thirdly, farmer. I do cultivate, nalima. Yeah, mi ni mkulima.
Wewe ni mkulima.
Yeah.
Unalima nini wewe? Unajua sasa hii Kenya unaweza interpretiwa different.
Okay, no. It's interpreted differently.
Yeah.
I do cultivate vegetables. Napanda vyakula, hiyo mimea hizo tu, yeah, vegetables.
Zile Then pia wewe umesema unafanya poetry. Okay, that's poetry meaning unafanya poem and all sorts of things. So that's okay. Maybe another question or tukikaribia kumalizia, like I will wish you to like, kuna mtu pia kwa karate like field zingine tunakwanga kama ni footballer, utapata kuna ule mwenye anamuinspire. Kwa karate kuna wale watu una look up to.
Yeah. In karate, I look up to a girl called Becca.
Yeah, kama wagani hao unaweza tu?
Becca, she was here back in, I'm a graduate, at a graduate this year. She has really inspired me. I'm still training and consistency training in Laikipia Karate because of her. She really mentored me. The moment nimekosa karate ananiambia, "Hello Loreen, hello, umeenda wapi leo?" So ile kuicheck on somebody. She has really mentored me because alitoka huku na brown belt.
Okay.
So I'm looking forward nikitoka huku hata nikuwe black belt.
Now that I'm in green belt.
So like in fact ukaongelea kitu yenye some of us hatujui. Si tunajuanga kawe ni karate umevaa like, but najuanga kuna kwanga na ile sijui green belt, sijui black. So unaweza tu explain hizo belt zina mean nini? Like mtu ukikuwa na hii uko level gani, hii uko level gani?
So level ya kwanza karate ni ya white belt. White belt is just for a beginner. Leo umekuja karate ujue uko white belt. Why? You are beginner, a beginner, white belt. So after kutoka white belt una promotiwa to yellow belt. At least hapo umeshakuwa member, umeshakujua tech skills.
Umeshaanza ku gain skills.
During grading, there's something called grading. You are graded to another belt. From white, you are graded to yellow. Unaona? From yellow, you are graded to orange. From orange, you are graded to green. After green, you're graded to blue. After blue, you're graded to brown. After brown, unaanza sasa brown 1, brown 2, brown 3.
So like brown ndo sasa ile umefikia ile level ya juu kabisa.
Tatu. No, bado. Then there kuna black, kuna first dan, second dan, kuna dan ni black, black belt. After brown sasa ni black belt. So the highest belt is black. Yeah.
So like hadi wewe uko na ile aim upate ile ya black.
I have an aim nifike niko green belt.
So far uko belt gani? Uko green belt.
Yeah.
Ah, umepita pita kadhaa. Mimi sasa nikikuja huko naanza na white.
Na white, it's fun. I'll urge you to join.
So na alafu ina take time, like tuseme mtu kama unashika haraka, the far you unaelewa ndo unaenda haraka, ama lazima tu kuna venye unaenda hata kama umeelewa, like kama ni class lazima umalize term ndo uende ingine ama?
Yeah, for us here, so you do grade after 4 months. Kila semester, kila semester. Unaona? So hakuna venye unaweza sijui ati wiki 3 ushajua techniques.
Oh, ushajua sasa ushafika.
Even if you are sharp, hakuna venye, you must train and train. Repetition of one technique means perfection. Una perfect your skill yako. So ukisha perfect sasa after that 4 months unapewa belt ingine. After that a while span unapewa belt ingine. You cannot rush. Yeah.
So like in mostly in karate you deal as a team, mko kama team. In that team what can you say that ni nini ka challenge gani hutokea pale ku work together?
Yeah, tuko kama team.
Unajua mki work together kuna venye challenges zinatokea. Kuna challenge huwa inatokea mki work together.
Working together, mostly it has been impactful. Few challenges, of course, in every situation, in every group, we've got challenges, of course.
Pata mtu anakuja late tu, umeelewana
Kuna tu unakuja late, aya, kuna ile yani tuseme msee tu amekuja late, tuseme kutrainisha tena, labda kuna mtu ametrainisha hii skill, ametrain ile yenye watu hawajaifikia, yako brown belt, anatupea training za juu until unafeel huyu mtu wa chini wa brown white hata kuja kesho because the technique is hard on.
Hata atakuja kesho.
Yeah, so I'll urge that you train step at a time. Ukiona kama unatrainisha watu wa yellow belt, watu wako chini, you have to understand their level and train them vile wana meet your level yao. You should not hivyo wache sawa.
Okay. So another question is that what can you tell a young kid there who inspires or anaonanga pia mamovie ama anatamani maybe siku moja aingie karate and anaweza anzaje? Like hadi mimi sikuwa najua how unaweza anzaje kuingia karate. Like unaweza ambiaje huyo mtu labda pia anataka aingie karate, ajui aanze aje? Sasa unaweza mwambia afanye atumie njia gani ama aanze aje?
Okay, for you to join karate, kama uko hapa within Laikipia or external Laikipia, which one do you best based on now current out there?
Like let me say hata hayuko hapa Laikipia, maybe ako tu huko nje pia.
Oh, uko nje pia. Okay, I'll urge you that for you to join karate when you are out there, ile kitu utafanya ni you look for, kunakuwa na social halls, places za kutrain, dojo, yani dojo ni room ya kutrain karate. So you look for that social hall mahali watu wao wanatrainianga, you find and register your name. After you register your name, that's where how you begin training now.
Okay, so unaweza anza hata kama uko huko nje venye unaweza anza then ufanye.
Yeah. Unaweza anza, yeah.
Okay. Tukikaribia kumaliza show yetu unaweza sema your last word, mtu like unaweza encourage ama uadvise ule mtu mwenye anafanya karate and is feeling like ai, hapa ni kama achana niachane na hii kitu, like unaweza mwambia aje, then your last word tukimalizia.
Okay, kwa mtu mwenye anafanya karate, I'll urge you that you should continue pressing on. Despite the challenges, despite the hard techniques, continue. Pressing on means that you shall be elevating to the next step at a time. So the more you continue training, the more you advance your skill. The way you punch today is not the way you kick tomorrow. No. So lazima day in, day out, you advance your skill and you continue training. A karate without karate is like a boiling water. If you don't heat it constant, it will get cold. That means usipoendelea kutrain kila siku, utasahau your skill na utajua kuifanya. So I'll urge you to train day in, day out. Yeah.
Okay, that's a good advice. Which is your favorite food? Hiyo ni swali naulizaka watu hapa.
My favorite food, mursik.
Yeah.
Ugali.
Mursik na ugali.
Yeah.
Okay, that's your favorite food.
Yeah.
Okay, ni sawa. That's okay. So maybe mtu anaweza kupata je kwa social media accounts? Maybe anataka kukuuliza a question about karate, ama anataka ulisema pia unafanya poetry, maybe anataka kukuulizia something about that. Hizo stuff unaweza peana your maybe social media accounts ama penye mtu anaweza kupata.
Okay, you can meet me only in TikTok. TikTok at Chepkurui Laureen. Yeah.
Na maybe hauna Facebook page?
Facebook, Laureen Aisha.
Okay.
Yeah.
That's okay. And guys, that marks the end of our show today. Leo nimekuwa na mwanamke bomba. Umesikia story na karate. Like wacha kuchezea wanawake. Hivi karibuni wote wakitrain karate, there will be no any jokes hapa Kenya. And I have been your host, Sultan Rabbit Kenya, and my guest today was
Loreen Chepkurui.
Thank you so much. Subscribe to my YouTube channel for more and more. Thank you.